Muone ya kwamba Kenya kuna shida. Kenya hakuna vita vitakuwa. Namba 2, na hakuna mtu anakuwa anatolewa katika uongozi katika serikali, isipokuwa labda watu watumie nguvu zao, lakini matokeo yatakuja baadaye. Hakuna, na narudia, hakuna, hakuna na hakuna. Lakini siku moja inafika, narudia tena, siku moja inakuja. Utashangaa sana wakati mwingine Kalonzo Musyoka akiwa rais wa Kenya, maana Mungu ametoa uongozi mahali fulani, ametoa na hata mwenyewe hajui, hata Wakamba hajui, hata mtu hajui, lakini neema itakuja tu mara moja, maana nilimuona ameshika bendera. Andika chini, siku moja itakuja, na yeye ndiye atakuwa anafunga kizazi hiki sasa, hata kama atahudumu kwa mwaka mmoja peke yake, hata kama atamalizia mwaka mmoja ama miaka miwili, lazima atakuwepo, alafu afunge kizazi. Nawaambia na Mungu wa Israeli utaona amekamilisha maono haya. Simtetei, si rafiki yangu, sina namba yake, simpendekezi kwake, lakini nasema kila ambacho Bwana Yesu alinishuhudia na mimi naheshimu. La pili ni kwamba soma maandiko ya kitabu cha Danieli 6. Mungu anataka kutetea mtu na Mungu atatetea, atatetea hata Gachagua ama Gachagua, atatetewa na Mungu, atatetewa na Mungu. Nawaambia ukweli, atatetewa na Mungu, kwa sababu maandiko haya ndiyo Mungu aliniambia, prophet, nena na wanaokusikia waambie mimi ndiye Mungu nisemaye. Unajua kinachonifurahisha kwamba mwaminie Mungu hawezi potea. Na kama utanichukia, labda ulikuwa unamchukia, mimi sichukii mwanadamu, watu wote ni wa Mungu. Kwa hivyo ukisema mimi niko upande wake, mimi siko upande wake, lakini Roho Mungu alisema. Wakati mwingine hata unaweza kuta rais afurahi, but inamlazimu kwa sababu kuna watu wanamsu